Litokalo kwa Mungu. Acha upendo wako na neema yako viendelee kudhihirika ndani yetu. Amen. Karibu sana.
Amen, amen. Tumpigie Yesu makofi jameni. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu asubuhi ya leo. Amen. Na hiyo ndio ilikuwa inatoa vizuri ama? Hiyo, nipe hiyo. Leta hiyo. Hii ndio naona inatoa vizuri. Ama mnasikia Jesus. Yes. Ama aje brother Ibra. Amen. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Maana Mungu ni mwaminifu, ameweza kuweka wakati huu kuwa jinsi ulivyo. Kikubwa sana ni Yesu afanye kazi ndani ya maisha yako. Hiyo ndio hatua tu kubwa huwa anatafuta mtu awe katika hiyo hali. Ni Yesu kufanya kazi ndani ya maisha yake. Na Yesu kufanya kazi ndani ya maisha yake ni kuwa na upendo. Maana upendo huvumilia, upendo hautakabari. Kiswahili kisanifu kinasema hivyo. Kwa hivyo mimi asubuhi ya leo, Mungu ni mwaminifu. Ningependa tushiriki neno la Mungu, lakini kabla ya kushiriki neno la Mungu, kuna tu jambo ambalo nataka tu kurudishia Mungu shukrani kwa sababu Mungu ameweza kutenga jinsi ilivyo. Nataka kuambia baba yetu ambaye ni our pastor Beatrice Senior, ambaye amekuwa baraka sana na tumekuwa tukishiriki sana naye mafundisho mengi, tukiongea na yeye, tukihimizana. Nataka kusema ya kwamba Mungu huwa anapanga mambo yake kisiri. Na wakati anapopanga mambo yake kisiri, hauwezi jua. Juu mambo fulani lazima itendeke, uingie ndani ya samaki na urushwe mahali panahitajika. Ungejikuta hapa. Praise God. So nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo injili ambayo iko ndani mwako. Ni injili ambayo ni ya upako. So jambo kama hilo lazima tuliitilie maanani na tukuombea kwamba hiyo hatua ambayo umechukua ni hatua ambayo ni nzuri sana. Jambo lingine ni kwamba asante sana kwa wale ambao waliweza kushiriki kongamano. Mlikuwa wa baraka sana. Jumapili ijayo tusikose kwa sababu tuko na wageni. Tuko na wageni ambao watakuwa wametoka TZ. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu tusikose, kwa sababu in the course of the week pengine Jumapili tunaweza kuwa hata na daktari. So tusikose siku ya Jumapili, lakini mmechelewa sana leo. Tuje mapema. Praise God. Leo ni siku ya wababa, Father's Day. Mke wangu hajaniambia kitu, lakini siku ijaisha ataniambia. Ningependa tu huyu ndugu akaweza kusalamia mkutano wa Mungu. Ninakupenda sana. Hivyo tu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wangapi wananijua? Bwana asifiwe. Naitwa Jack, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Mbarikiwe.
Amen. Na tunataka kusema ya kwamba ndugu Jack, tunakupenda. Mimi kwa moyo wangu ninakupenda sana. Kutoka tu wakati unapoleta mitambo. Mimi ninakupenda tu hivyo tu. Hivyo tu. Kama si kuwa ndani ya moyo wako, anza tu kuinhale saa hii, mimi ninakupenda. Hivyo tu. Na ninakupenda sana kwa sababu wewe ni wa baraka na unafanya kazi yako kwa mwito. So ni ya baraka, tunataka tupate neno la Mungu. Kuna mtoto wa sister yangu ako hapa, hata akikuja aniambiangi. Sasa ninaona tu amekuja na nimekuwa asubuhi kwa nyumba, sijui ametokea wapi. Lakini nataka kushukuru kwa sababu ni mtoto wa dadangu. Inua tu mkono juu. Simama tu, simama tu kasi zako. Nikamsichana ya dadangu kamkubwa, ninakapenda sana. Amen, keti chini. So ningependa tupate neno la Mungu katika ni barua ya Paulo mtume kwa Wagalatia. Ni barua ya Paulo mtume kwa Wagalatia, mlango wake ni wa 5, mstari ni wa 13. Galatians chapter 5 verse 13, tutasoma mpaka 24. Uko na ni ya Kiswahili? Amen. Utatusomea, itakuwa ya baraka.
Na anapoendelea kutafakari kusoma hivyo, sisi tunapokuwa na upendo wa Kristo ndani mwetu, jambo la kwanza kabisa, Yesu anapofanya kazi ndani ya mioyo yetu, lazima tukakae chini tukajiangalia na kujihoji ya kwamba tunaenenda na mienendo ambayo ni nzuri, tunaenenda na mienendo ambayo ni ya kumpendeza Mungu, ama tunaenenda tu na mienendo ambayo watu wengine watuone. Kristo anapofanya kazi ndani ya maisha yetu, tunashirikiana kwa utakatifu wote, tunaimba vizuri, tunaomba vizuri. Matendo yetu je, yanampendeza Mungu? Inafaa matendo yetu yanapompendeza Mungu, tuwe watu ambao wako na utu ambao ni utu ambao ni wa utakatifu. Ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kanisa la Bethel, watu ambao wako na upendo, watu ambao wako na mwito wa kufanya kazi ya Mungu kwa umoja. Tutasoma.
Inasema hivi, ni kitabu cha Wagalatia 5:13. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru.
Sisi wote kama Wakristo tuliitwa tupate uhuru. Huyu ni Paulo mtume. Paulo anaandikia Wagalatia, maana kanisa la Galatia, wakati anapoandika hivyo, anaandika akiwa ndani ya jela. Anatuma hii barua hii kwa Wagalatia, maana Wagalatia walianza vizuri. Ukiangalia hapo nyuma unapata kwamba kanisa la Galatia lilianza kwa roho na unapata kwamba mwishowe linamalizia kwa mwili. Ndio sababu Paulo anawaandikia siku moja, anawaambia, ni nani aliyewaloga nyinyi? Maana mlianza kwa roho na mnamalizia kwa mwili. Ndio sababu anawatia moyo katika mstari wa 13. Endelea.
Aha, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili,
Ule uhuru ambao mmepata ndani ya Kristo Yesu usiwe kwa sababu ya kufuata mwili.
bali tumikianeni kwa upendo.
Sisi wakati ambapo tumempokea Kristo Yesu, tutumikianeni kwa upendo. Na kwa upendo ni kwa njia gani? Kwa kupendana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako.
Torati hii imetimilika katika neno moja ya kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako.
15.
Yes.
Lakini mkiumana na kulana,
Neno linasema kwamba Paulo anaendelea kuandikia Wagalatia ya kwamba lakini mkiumana na kulana. Kuumana na kulana ni kufanya nini? Ni kuanza kulaumu mwenzako, ni kuanza kutopenda mwenzako, ni kuanza kutafakari mwenzako ya kwamba haumpendi.
angalieni msije mkaangamizana.
Angalieni nafsi yenu msije mkaangamizana. Kwa sababu gani? Wakati ambapo kutakosa upendo, wakati ambapo watu watakosa hawana tumaini, utapata kwamba watu wataanza kuangamizana, hakutakuwa na upendo. Mtu ataanza kukaa, ukianza kusalamia mwenzako hataanza kuonekana ya kwamba unampenda.
16. Basi ninasema enendeni kwa Roho,
Tuenendeni kwa roho, roho mmoja. Na wacha niwaambie kitu kimoja. Wakati wanafunzi wa Yesu walipokaa kwa ushirika mmoja, walikaa kwa umoja. Wakati walipokaa kwa ushirika mmoja wakiomba, hapo ndio Roho wa Mungu alishuka. Roho wa Mungu alishuka kwa sababu gani? Walikuwa kwa umoja.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Utapata kwamba wakati tutapokuwa kwa umoja na Roho wa Mungu ako ndani mwetu, kwa sababu Roho wa Mungu ni mwalimu, hatuwezi timiza kamwe tamaa za mwili.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Huu mwili wetu utapata kwamba kwa sababu Roho anakaa ndani mwetu, huu mwili wetu utapata kwamba unatamani, unaanza kubishana na Roho ambaye ni mwalimu, ambaye yeye hukuongoza. Umaikaa kwa kivuli, unatembea na kivuli. Kivuli ni kivuli, this shadow. Hii unatembeanga ingine iko kando. Yaani wakati unapoenda, unajua wewe unatembeanga na Mungu wako na ujuangi. Wakati unapoenda kufanya mambo ambayo impendezi Mungu, kwa mfano umeenda kuiba, Unajua yule ambaye anasimama kando huyu ni Mungu. Unajua ukichukua analeta mkono, si uache. Unaleta kwa mfuko na unatoka mbio na anakufuata. Anasema acha tu twende. Twende tu paka mahali utanipeleka. Huyo ndio roho anakaa ndani mwako kila wakati, anakushauri. Kuna moyo mmoja inakwambia iba, ingine inakwambia usiibe. Ingine inasema iba, ingine inakwambia usiibe. Kumbuka yule ambaye inakwambia usiibe ni gani? Wewe mwenyewe ujijibu. Tuendelee.
Aha. Na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hamwezi kufanya mnayotaka kwa sababu kuna vitu vingi, kuna mafuta na maji zimekaa pamoja. Sasa utapata kwamba hizi vitu zote hakuna kitu ambacho kitaweza fanyika kwa sababu hakuna amani, hakuna tulivu. Huyo akikaa mwingine anasimama, huyo akifanya hivi mwingine anafanya hivi, kwa sababu Roho wa Mungu aliye ndani mwako hajafanya kazi vile inavyohitajika. Praise God. Na Roho wa Mungu wakati anapokaa ndani mwako na unapata kwamba hana amani, yale mambo ambayo yako kwa mwili wako hayaambatani na Roho wa Mungu, unapata kwamba Roho wa Mungu hatatulia.
18.
Yes.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini tukiongozwa na Roho
hampo chini ya sheria.
hatupo chini ya sheria. Utapata kwamba kwa sababu Roho wa Mungu ni mwalimu, kwa sababu Roho wa Mungu anatuongoza, kwa sababu Roho wa Mungu ni mwalimu na mwelekevu, hatupo chini ya sheria, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye atakuwa mwalimu wetu.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Nayo matendo ya mwili ni dhahiri. Nayo matendo ya mwili, ngoja kwanza mdikoni.
ndiyo
Matendo ya mwili ni dhahiri ambayo huharibu Roho wa Mungu anayekaa ndani mwetu na hufanya mpaka Roho wa Mungu asikae na utulivu. Nayo matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya:
usherati,
usherati. Praise God.
uchafu,
Ngoja kwanza deacon, ngoja. Sijui unaenda wapi. Nyinyi mmemaliza muda yangu yote, unataka nimalize haraka. Matendo ya mwili ndiyo haya na ni dhahiri. Jambo la kwanza ni
ni usherati.
usherati. Praise God. Hapo mnataka nipita, sipiti. Nataka niongelee hapo, kwa sababu yule Roho wa Mungu anayekaa ndani mwako anauisha mwili wetu kuwa takatifu. Maana hata ukiimba, Roho wa Mungu anapokaa ndani mwetu, unapokuwa na usherati, Roho wa Mungu hawezi kaa ndani mwako. Unapofanya mapenzi ambayo yampendezi wa Mungu, Roho wa Mungu hawezi kaa ndani mwako. Watu wengi sana tunakaa maisha ambayo ni matulivu, tunajifanya tunamjua Mungu, lakini usherati ambao unaishi katika mioyo yetu, usherati wa kutamani, usherati. Hata wengine umetoka kwa mganga juzi, unakuja kwa Mungu, hiyo umefanya usherati. Praise God. Mtu anaona tu ya kwamba tunapotaja usherati anaona tu mpango wa kando. Ambia mwenzako mpango wa kando. Sasa mko mbinguni, si ndio? So sasa mko mbinguni, hatutaki kuongea. Praise God. Usherati wa mioyo. Hizi simu siendi, sitoki haraka hapo. Unafikiri nitatoka haraka? Hizi simu ziko na maneno. Hizi. Ambia zako hizi simu. Juzi tumekuwa tukisanitize mimi na mke wangu simu, tuna sanitize. Huo tunakaa chini, baada ya muda fulani we sanitize. Hey. Tukakaa chini tukaanza kusanitize simu. Nikaandika the word I love you. Nikapata imepanga mimi, yani ameniandikia I love you mingi. Hey, nikafurahia aje. Na tuko na and delete code. Si tu hivyo. Nika request and delete code ya miezi 4. Ilete yenye alifuta. Sikuona. Hiyo ndio what we call and trust. We need to trust each other with love and patience, na tunapendana kwa roho na kweli, ili Roho wa Mungu akae ndani mwetu, afanye kazi ndani mwetu. Na akaangalia yangu akasema, hey, I love you so much because you normally just write those messages, especially wakati nikiwa kazini. Natokanga 5 narudi karibu saa 1. So ili kwamba that connection ikue, sometimes tukikunywa chai saa 4 namwandikia tu ka text. Kakuta hako ka text katamsukuma mpaka nifike. Praise God. Huo ndio inaitwa upendo. Vijana ambayo mko hapa, sisi ni wazee.
Na tunaongea sisi ni wazee. Vijana ambao mko hapa, ndoa mingi zinaharibika kwa sababu ya watu kutoaminiana. Ndoa mingi zinaharibika kwa sababu watu hawapendani. Ndoa mingi zinaharibika kwa sababu simu zinaleta mambo mengi. Na ili kwamba Roho wa Mungu akae ndani mwetu, tuwe watu ambao ni waaminifu katika ndoa. Usherati usitajwe katika maisha yetu, na huo ndio utakatifu. Tuendelee.
Uchafu,
Uchafu,
ufisadi,
ufisadi,
ibada ya sanamu,
ibada ya sanamu. Hapo kidogo tulia. Uchafu, ufisadi na ibada ya sanamu. Wapendwa, acha niwaambie kwamba kuabudu sanamu, haya mambo yamekuja kwa sababu ya watu kutokuwa na pesa vizuri. Mtu hana amani, hana pesa, ndio sababu anaanzanga kuenda kuabudu sanamu, kwenda kuanza kwa waganga. Vitu ambavyo vinachafua Roho wa Mungu asikae ndani mwetu, Roho wa Mungu asifanye kazi ndani mwetu, vinafanya mpaka watu wanaanza kuenda kwa waganga huko. Na huyo mtu, kwa nini unaenda kwa mganga? Na hata huyo mganga si msafi. Wewe umeenda na suti na gari, na unakuta anakuambia kaa chini ya kitambaa. Imagine. Hey. Anakuambia tu kaa chini. Imagine wewe umetoka kwako uko na sofa set, lakini anaenda anakuweka kwa kichaka. Anaanza kukuambia jirani yako mwenye yako kwa mkono ya kushoto. Nani ana jirani yenye yako kwa mkono wa kushoto? Hata nikisimama hivi, mwenye yako kwa mkono yangu ya kushoto ni Grace. Sasa nani hana jirani wa mkono wake wa kushoto? Ni nani ambaye hajawahi umwa na kichwa? Eti unapoumwa na kichwa vitu zingine. Wacha niwaambie kwamba vitu ambavyo vinakasirisha Roho wa Mungu asikae ndani mwetu ni kwenda kwa mambo ya kuabudu sanamu, mambo ambayo ni ya ufisadi, mambo ambayo ni ya uchafu, mambo ambayo hampendezi Mungu, mambo kama hayo. Utakatifu kikubwa. Wacha niwaambie wapendwa, utakatifu ni jambo ambalo la kutilia maanani, ni jambo ambalo la kuweka watu wakae na upendo. Tuendelee.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi,
Uadui, ugomvi. Ngoja kwanza hapo. Kuna ibada ya sanamu, uadui na nini ingine umesema?
uchawi,
Uchawi. Jambo la kwanza kabisa, utaka ili Roho wa Mungu akae ndani mwetu, tusio watu wa uadui, tusio watu ambao tunakasirisha Roho wa Mungu kwa kuwa na adui na mwenzetu. Hatuwezi mpenda mwenzetu. Wakati ambapo tunapokaa ni kuweza kuongelea kwa mwenzetu. Wakati ambapo tunapokaa tunaongelea tu juu ya mwenzetu. Uadui, kutengeneza tu kitu ambacho hata hakiko. Mimi huwa nashukuru Mungu kwa sababu unajua mtu akikusengenya anakuogopa. Unajua mtu akikusengenya tu, huyo mtu anakuogopa kwa sababu hajakufikia. Hata inafaa unafurahia. Mimi mtu akinisengenya nafurahia sana kwa sababu ameniogopa, hajaniambia direct. Hata sijui. Na wewe ndio utashinda tu na ikae kwa moyo wako ikuumize. Na mimi hata sina haja, hata mimi ninakukuta. Na ndio sababu mimi napenda kila mtu. Nikukute, nikusalamie, tucheke pamoja, tufurahie na mambo yote ishe. Yenye umeongea mimi sijui. Na itashinda ikiwa ndani ya moyo wako. Imekuuma hivyo. Uadui usiwe ndani mwetu, ili kwamba Roho wa Mungu afanye kazi ndani ya maisha yetu.
Hasira,
Hasira. Jambo lingine sana, hasira. Neno la Mungu linasema kwamba ni Mhubiri 7:9. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Hasira. Hasira ni kitu kingine ambacho kinaweza haribu na kuangusha hata mwili wa Kristo. Kinaweza angusha hata kanisa. Kitu tu hasira. Nimeenda, hamtaniona, nitafanya hivi. Na wewe umeokoka, hata unaomba Roho wa Mungu anafanya kazi, anaongea ndani mwako kabisa. Lakini hasira ikafanya mpaka Musa akaangusha maagano. Hasira ikafanya mpaka mambo yote ikatendeka kwa ubaya. Hasira tuchunge nayo sana. Ndio utakuwa na hasira, lakini isichukue muda. Sikatai ili Roho wa Mungu akae ndani mwako, ndio tutakuwa na hasira, lakini isikae ndani mwako, isifanye kazi ndani mwako mpaka jioni. Enda utafute amani na upendo.
Ah.
Fitina,
Fitina. Hiyo nayo wacha tulie kidogo. Ninajua hata hamnipendi, lakini tutaongea tu. Si mimi nimenipatia nafasi. Kuja hapa. Kuja hapa dada yangu. Hey, fitina. Nataka tuongee kuhusu fitina. Ambie mwenzako fitina. Fitina, my sister. Fitina ni nini? Fitina tu. Ni nini fitina?
Kusingizia ama kusema kitu kilicho ni as in opposite.
The opposite, yeah? Kitu ambacho hakiko hata nzuri. Enda ukae dadangu. Kitu ambacho hata si nzuri. Yaani unaenda tu unaambia, umeona huyu Pastor Luka, umeona tu venye anatembea hivi. Uanze tu kuongea, yani kujenga tu daraja yenye hata haiko. Na unatarajia Roho wa Mungu akae ndani mwako. Jamani, atakaa kwa njia gani? Eti unatarajia, imagine Roho wa Mungu asemezana na wewe, lakini ile vitina uko nayo. Mpaka unaenda tu kwa wenyewe unakunywa chai, unampatia tu hasara atengeneze chai, apike na mandazi, afanye kila kitu. Yani unampatia tu, yani unampea tu fitina yenye hakuna. Nikichukua hata tuseme nichukue tu itai, si ndio? Nichukue tu itai. Mimi napenda sana itai. Lakini kitu unapenda hata unaweza bariki mtu. Nichukue tu itai niambie, itai nataka nibariki huyu ndugu yangu. Nimpatie tu hivi, nimwambie hiyo tai nimekupea. Lakini mwenye ako na vitina atatoka hapo mbio na maneno. Aseme kwa nini alimpatia tai? Mnaona hiyo maneno? Angalieni, na anakunyamazisha mpaka anakutuliza. Unaona? Yaani mtu wa vitina anatengenezanga jambo mpaka linakuwa real. Linakuwa la ukweli. Jambo ambalo hata si, yani unakuta tu anatanga, yani anatengeneza bridge, another bridge ambayo hata si mzuri. Na unatarajia Roho wa Mungu akae ndani mwako, afanye kazi ndani mwako. Ndio sababu baadhi yetu unakuta maisha yako ngumu. Baadhi yetu hata mifuko imeraruka tu. Na wanaume, acha niwaambie kitu kimoja. Unaponunua tulongi, unakaa tu kitu kama mwezi mmoja, unakuta mfuko umeraruka. Jiulize sana. Juu hujaweka misumari, hujaweka chochote, lakini unakuta tu mfuko imeraruka. Ni kumaanisha hauko tayari hata kuweka pesa. Ni kumaanisha hauko tayari kuweka pesa. Na ujiulize kuna shida gani? Ujiulize. Hapo ndio Roho Mungu hata anakataanga ukanda. Unakuta tu mfuko imeraruka, Sister Grace. Imeraruka tu na hajaweka Ibra hajaweka msumari, agongangi, afanyangi nini. Lakini unakuta tu mfuko imeraruka. Na hata haijashonwa yani. Tuanze kujiuje vitu zingine ambazo tunatendeka tu really kwa maisha yetu. Praise God. Endelea.
Faraka, uzushi,
Uzushi,
husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Na mambo yanayofanana na hayo. Kuna mambo ambayo imetajwa hapo, mnafikiri nitapita hapo. Sipiti. Hey, tunataka tusikie neno la Mungu, na ili kwamba Roho wa Mungu akae ndani mwetu, tuwe watu ambao tuko clean. Na kama mambo haya ambayo inatendeka ndani mwako, uanze kuyatoa na kuyapunguza. Praise God.
Amen.
Uanze kuyatoa na kuyapunguza. Mambo ambayo ukitaka Roho wa Mungu akae ndani mwako, afanye kazi ndani mwako, tuondoe ulevi, tuondoe uzushi, tuondoe usuda, tuondoe mambo ambayo inafanana na kama hayo, ili kwamba Roho wa Mungu akae ndani mwako. Nimeona huyu ndugu yangu, kuna ndugu yangu ako wapi? Tumekuwa tukiongea na ndugu Alex. Ako wapi? Ameenda wapi? Ameenda. So wakati ndugu yangu alipokuwa anaongea hapa kutusalamia, wakati alipotaka kutusalamia maneno iliisha. Sasa akabaki ni yeye. Lakini wakati huyu nani, huyu mwingine anafanya nini? Anaitwa nani? Huyu mshiriki wetu, huyu mwenye amekuja, wote wameenda, huyu mwingine. Simseme. Fundi. Fundi ni kupunguza tu ulevi. Kuna kitu ndani mwake. Fundi ni kupunguza tu ulevi. Kako na kitu. Unajua ukiwa na kitu ndani mwako atakupatia hata ufunuo wa kunena.
Atakupatia ufunuo kusema mambo kama hayo. Ni kupunguza tu, na ili kwamba sasa Roho wa Mungu atawale ndani mwake, aanze kufanya mambo yake. Na mambo kama hayo, mambo ambayo inafanana na kama hayo, tuyaondoe, tukae kwa upendo, kwa sababu Kristo anataka kufanya kazi ndani mwetu. Sisi tunasema kwamba Kristo ametukomboa. So ametukomboa na tuendelee kukaa kwa dhambi. Ametukomboa ili tuendelee kukaa kwa dhambi. Tutoke kwa dhambi. Na kutoka kwa dhambi ni tukatae mabaya. Tusio watu wa vitina, tusio watu wa kuchukiana, tusio watu mambo ambayo inafanana na hayo. Kristo ametukomboa ili kwamba tutoke kwa mambo ambayo ni machafu. Praise God. Mambo ambayo si mazuri. Hiyo ndio utakatifu wapendwa. Si kwamba tu Kristo alikufa, si kwamba tu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa unaona watu when they normally misinterpret. Eti alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa jua alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Sasa eti uendelee tu kukaa hivyo. Kukaa tu hivyo. Ni Jumapili unajua tu kukiramu. Ni unajua tu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi unilaza kando ya vuli. Unajua tu, lakini Kristo alitukufia kwa ajili ya dhambi zetu. Mtumishi wa Mungu amesema mambo mazuri hapo sana. Na akaruka kama mstari kazuri kwa sababu ya Kristo kufa kwa ajili ya dhambi. It was Romans chapter 5 verse 10 ambayo inasema, for if we were enemies, we were reconciled to God through the death of Jesus Christ on the cross. Kwa sababu tulikuwa maadui, tulipatanishwa na Mungu wetu kupitia kwa kifo cha Kristo Yesu pale msalabani. Tulikuwa maadui na Mungu, ndio akaleta Kristo ili kwamba akawe mpatanisho. Hapa Kristo kupanua mikono hivi, hapa katikati yeye ndiye alikuwa mpatanisho, alikuwa anachukua Mungu, anachukua mwanadamu, akaweka pamoja ili kwamba tukaweze kuokolewa. Na kwa sababu tuliokolewa, tusirudi kwa ubaya, tusirudi kwa dhambi. Tuendelee hapo mwisho sasa, mambo ambayo ni mazuri sasa.
Aha. 22. Lakini tunda la Roho ni upendo.
Sasa watu ambao wanakaa kwa utakatifu, watu ambao wanamuomba Mungu kwa roho na kweli, watu ambao hawana mawaa, watu ambao wako na amani ndani ya moyo wako, wako na tunda la Roho, wako na tunda, wako na matunda. Kuna matunda fulani ambayo ni mazuri. Tunda, tuseme si matunda yote ni mazuri sana, si ndio? Kuna matunda ingine ni kali, matunda ingine iko na pilipili. Lakini kuna wengine niliona siku ingine wa maembe. Maembe siku hizi mnakula, kwa nini mnaekanga kitu ingine? Tunakwara hivi. Na inakuanga na nini? Kuna maembe ingine wananunuanga sokoni, Ndugu Ibra, alafu anasema nipatie hiyo kitu.
Anaongeza pilipili.
Na ni tunda. Tunda. Lakini tunda la Roho wameanza na upendo. Kile kitu ambacho huwa tunahubiri hapa. Tunda la kwanza la Roho ni upendo. Je, unapenda mwenzako? Je, una value mwenzako kama ni rafiki yako? Upendo ukiwa ndani mwetu, Roho atakaa ndani mwetu, atafanya kazi ndani mwetu. Tuendelee.
Aha. Furaha.
Furaha, furaha jameni. Tukae tu watu wa furaha jameni. Unajua ndugu Alex akikula utajua tu ni furaha yake. Mkiona tu Alex hajachangamka venye mnahitajika, mnafaa mnamwangalia. Alex akifurahi utajua. Praise God. Tunda la Roho. Sio hivyo mwamba. Mwamba amesema, hajasema vizuri. Tunda la Roho ni upendo na furaha. Tuwe watu wa furaha.
Ehe.
Tuwe watu wa kufurahi kila wakati. Neno linasema kwamba furahini katika Bwana, tena anasema furahini na upole wenu na ujulikane na watu wote. Tuwe watu ambao tunaweza furahia, tufurahi kila kitu na kitakuwa cha kumpendeza Mungu.
Aha, amani.
Amani, tuwe watu ambao tuko na amani. Kuwa na amani na kila mtu. Kuwa tuna amani, kuwa tuna amani kila mtu. Kuna watu wengine hata kusalamiana inakuanga ngumu, hana amani na mtu, juu anatafutanga tu ubaya. Lakini mtu mwenye ako na roho wa Mungu anakaa ndani mwake, ako na amani, ako na utulivu, hana mawana mtu yeyote. Yeye anahesabu mwenzake kuwa ni mwenzake. Unapata kwamba Ako na utulivu wa ajabu.
Uvumilivu,
Uvumilivu,
utu wema,
utu wema, fadhili, uaminifu.
fadhili, uaminifu,
Jambo la kwanza hapo kabisa, kile kipengele cha tunda la Roho ambalo mimi huwa na hesabu sana, kitu ambacho kinaleta hata uwe na upendo nini, ni uaminifu. Wapendwa, tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu hata kwa matoleo. Kuna watu wengine nimekuja kuanza kuangalia hapa tu. Mimi ni leo nimekuja tu niongee tu, niongee tu. Kuna watu wengine siku hizi hawatoangi sadaka. Tunaelewana kweli? Kuna watu wengine hata hawatoangi. Alafu wako na hii siri, ukianza kusoma namba ya simu anaanza kushika simu kama anaweka namba ya simu. Na ninaongea ninarudia. Watu wengine hawana uaminifu, wanamwibia hata Mungu hata kanisani. Ni wezi. Naweza sema ni majambazi. Uaminifu umekosa hata katika nyumba ya Mungu, wapendwa. Na ninataka nirudie, ili Roho wa Mungu akae ndani mwetu, tuwe watu waaminifu kwa matoleo. Tumtolee Mungu. Hatuwezi inuliwa kusongezwa katika hatua nyingine kama hatuko waaminifu hata kwa matoleo. Haleluya. Ikiwa Mungu alikuwa ni mwaminifu akamtoa mwanao wa kipekee, akamtoa. Venye unaweza toa kitu chako kizuri umpatie mwenzako, akatoa mwanao kipekee. Tuwe waaminifu kwa matoleo. Na hiyo injili unapata kwamba wengine sana ukiguza mambo kama wapendangi, lakini ili Roho wa Mungu afanye kazi ndani mwako, hata utembee miaka ngapi, uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Uwe tu mwaminifu. Uwe tu mwaminifu. Roho wa Mungu atakaa ndani mwako. Hautakuwa venye uko. Utakuwa mwaminifu kwa mambo yako yote, mambo yako yote yataenda kwa njia mzuri. Kwa nini tunaanzisha vitu zingine na tunakosa kufaulu? Kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Praise God. Yes, tuendelee.
upole, kiasi.
Upole, upole kiasi. Yes.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria, kwa sababu uko na utulivu, uko na upole, uko na mambo kama hayo. Juu ya mambo kama hayo yote hakuna sheria. Watu wa Mungu, ningependa kuambia kwamba uaminifu, tukiwa na tunda la Roho ambalo ni la upendo na mambo kama hayo, hakuna sheria. Mambo yetu itakuwa inaenda vizuri, watoto wetu watafaulu kwa maisha, masomo ya watoto wetu yatakuwa njia mzuri, hata biashara yetu hazitakuwa na mambo mazito, hata kazi yetu ya mikono haitakuwa na uzito, hata mambo yote tunayoyafanya haitakuwa na uzito, kwa sababu hatuko chini ya sheria. Tunaenda kwa matunda ya Roho, na tunda la matunda ya Roho ambayo tuko nayo haya yatatuelekeza mahali. Praise God. Ili tukiwa watakatifu, hatuko chini ya sheria, tutakuwa watakatifu kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa anakaa ndani mwetu. Tusio watu wa kupenda dhambi, tusio watu wa kukaa ndani ya dhambi, tusio watu wa kukaa na mahasira, tusio watu wa kukaa na mauchungu, naye Mungu atatuinua. Ningependa tusimame. Ningependa tusimame wapendwa. Katika hii hali kuna watu wengine tumekosa, hatuna amani hata kwa kazi zetu. Hata jamii yetu unapata kwamba hatuna amani nayo. Unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hauna amani. Umebeba kitu kama kizito. Umebeba mambo ambayo hata, yani mambo ambayo ni mazito. Tunda la Roho linakosa kukaa ndani mwetu kwa sababu tumeelemewa na mambo ya hapa na pale. Ningependa tu kualika kikundi cha kusifu na kuabudu. Wakati wanapoendelea kutuongoza katika wimbo, ningependa tu kusema kwamba kama uko na mahali ambapo umepungukiwa, kama kuna kitu ambacho huwa kinakushinda kwa mambo ambayo tumeweza kutaja, ambia Mungu, ambia Mungu, just tell God. Mungu anaenda kukusikiza na Mungu anaenda kukuweka katika hatua nyingine, maana sio rahisi. Ujumbe huu tumekuwa nao ujumbe kutoka asubuhi mpaka saa hii tumekuwa na huu ujumbe. Nataka kuambia kwamba kuna Roho wa Mungu ambaye alikuwa na makusudi. Umepungukiwa na mambo ya hapa na pale. Ni ombi langu ya kwamba wakati unapoenda kuimba huu wimbo, ujihoji ndani ya moyo wako, naye Mungu atakuinua na kutuweka katika hatua nyingine. Ningependa kumwalika Deacon atuelekeze mbele za Mungu naye itakuwa ya baraka katika jina la Yesu. Na Mungu awabariki sana. Amen. Thank you, Jesus.
Tupige makofi mazuri kwa sababu ya Pastor Luke. Mungu akubariki sana kwa sababu ya hii.